Mwanzo sura ya 37 mstari wa 19. Naongea habari za ndoto, tuwafundishe watu kuota ndoto, lakini hizo ndoto kuziatamia na kuonyesha kwamba hizo ndoto zinafikia kwenye uhalisi. Anasema Mwanzo 37 mstari wa 19, wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana wa ndoto anakuja, na tumuue tuone ndoto zake zitafikia wapi. Kwa hiyo Afrika tuna tabia ya kuua ndoto za watu wengine, hata ndani ya kanisa kuna watu wengine, ukiwa na maono yako au ndoto zako, watu watatafuta jinsi ya kuziua, waone kama utafanikiwa. Lakini tuwafundishe watu kuota ndoto kubwa na hizo ndoto kuzifanyia kazi. Yusufu alikuwa na ndoto ya kuwa ni mkuu katika familia yake, na Yusufu alikuwa anamuomba Mungu, na sisi tuwafundishe watu kwamba ili kuwatamia ndoto zetu tunatakiwa tumuombe Mungu, tunatakiwa tuishi maisha matakatifu, maisha ambayo hayakusababisha sisi kuweza kutekeleza ndoto zetu. Lakini pia makanisa, wachungaji, watumishi, mtume, manabii, walimu, msiue ndoto za watu wengine, lakini muwasaidie watu kufikia mafanikio katika ndoto zao, kwa sababu yule mtu mwingine anafanikiwa katika ndoto yake na wewe unafanikiwa. Yusufu ndoto yake ilifanikiwa, alikuwa waziri mkuu wa Misri na familia yake haikufa njaa kwa sababu mdogo wao au ndugu yao alitangulia kule Misri na aliwatengenezea utaratibu wa kupata chakula. Kwa hiyo tusiue ndoto za watu wengine, lakini tuwafundishe watu jinsi ya kuota ndoto kubwa, kwa sababu Mungu tuliye naye ni mkubwa, na jinsi ya kuziatamia zile ndoto zetu ziweze kutekelezeka, ziweze kufika mwisho. Kuomba, kuishi maisha matakatifu na kufanya kazi kwa bidii. Asanteni sana kunisikiliza. Kama una maoni, una maswali, tafadhali usisite kuyatoa katika mtandao huu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.